Ulisomea kazi gani?
Ya hoteli.
Ya hoteli. Kwa nini umeacha kazi ya hoteli?
Kazi ya hoteli niliacha kwa sababu ya pressure ya kazi. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2016. Nilikuwa napatwa na shida ya kipanda uso sana. Sasa nikaenda nikamwona daktari, akaniambia nimpe ratiba yangu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Ikawa ile ratiba, siku ya off ni siku moja. Hiyo siku ya off siku moja nilikuwa na biashara yangu nyingine. Ndio siku hiyo ya off nilikuwa naenda kuangalia biashara yangu, kudai madeni hapa na pale. Ikawa nilikuwa kabisa sipumziki.
Okay. Ulikuwa unatembea kwa imani ya kumwambia mtu ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Ndiyo, mi nilikuwa ambassador wa vikundi vya ukimwi.
Na kwa bahati mbaya ukapata HIV, bahati nzuri umepata negative, baada ya miezi mitatu negative.
Ndiyo,
Kitu gani unajifunza?
hata uwe mwangalifu kiasi gani, mtu yoyote anaweza akapata virusi. Usimhukumu mtu kwa kuwa na virusi. Na virusi sio mwisho wa maisha, kwa sababu mimi ni testimony ya kuwa virusi vinaondoka, ambayo zamani mimi nilikuwa nahubiri ni vidonge mwanzo mpaka mwisho. Vidonge unaviacha kabatini, unaenda kuzikwa.
Yalikuwa ni mawazo yako au mawazo uliopandikizwa kichwani? Ni yani kwa maana ulifanya mwenyewe research ya taaluma hiyo au ni taaluma ambayo umeambiwa na wewe ukaiamini?
Taaluma ambayo nilikuwa nimeambiwa, nikapelekwa semina kadhaa na nikaamini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahubiri sio masomo yangu ila masomo ya mtu mwingine. Lakini sasa mziki wangu umebadilika. Umebadilika kupitia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo mtazamo wa akili, yani mtazamo wako umebadilika kwa maana ni kitu ambacho kimeimbwa hakiwezekani, kumbe kinawezekana.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kinawezekana kabisa.
Kinawezekana.
Kabisa.
Okay. Sasa ninachojua mimi, na hili ni tatizo la nchi nyingi za Afrika na nchi zingine, unaweza ukawa unasoma lakini ukawa wewe hujui kama unasoma mawazo ya mtu mwingine. Yaani lile wazo kalitengeneza na kaliwekea utaratibu,
Ndio.
na wewe unaweza ukajisifu kuwa ni msomi, badala ya kujisifu umeelewa vizuri zaidi mawazo ya mtu mwingine. Ndio maana tuna vijana wengi wanamaliza chuo kikuu, kama lile wazo alilolisomea na kuhitimu halikuuzika, hawezi kufanya kitu chochote.
Ni kweli.
Na hii ni changamoto nchi nyingi za Afrika, sio Tanzania peke yake. Hatuboreshi na kusimamia vile vipaji vyetu ambazo ndio taaluma zetu. Tunachukua kitu kingine, tunaamini ndio kitu bora, tunaenda nacho. Sasa nataka kutoa fursa mwakani, tukifika salama, mgonjwa anayepona anaweza akawa balozi.
Sababu kwanza ameishi kwenye hilo tatizo, anajua changamoto za A, B, sawa, alafu amepata mtazamo mpya, yaani ule mtazamo uliokuwa haupo,
Mhm. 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 Mhm.
amepata mtazamo ambao upo.
Mhm.
Kwa mfano, tuna changamoto ya kuambiwa, alafu kile tunachoambiwa hatukifanyii kazi kukithibitisha ukweli wake ukoje.
Mhm. Mhm. Kweli.
Sisi kazi yetu ni kutukana, kazi yetu ni kukebehi, kazi yetu ni kejeli. Hili ndio tatizo ambalo lipo katika nchi nyingi za Afrika.
Mhm.
Kwa hiyo kalifikiria hilo, unaweza ukatumia simu yako.
Mhm.
Kila dozi utakuwa na kamishna na kila mtu atakuwa na kamishna.
Mhm.
Kwa hiyo nitakuwa nafanya hivi, yani ni moja ya mtu atakayependa akaona, bwana, mimi nilikuwa na changamoto A imeondoka.
Mhm. Mhm.
Kama napenda kuona na wenzangu wanaondoka, basi niwe balozi wao.
Mhm. Mhm.
Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa.
Haya, kalitafakari, ukiona unaliweza
Mm.
chukua hatua.
Ah, naanza leo hii na wale ambao walinipima mara ya kwanza, naenda kuwatumia results zangu mwenyewe, kwa sababu walinifanyia vipimo vinne siku moja kuthibitisha kabisa, vinne.
Mm, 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 mm. Ya, tatizo
Nikawa mm,
kwa sababu ni mzungumzaji mzuri, unaweza ukazungumza wakakuelewa, lakini tatizo
mm,
tunalazimishwa kuwa katika cheni,
mhm,
sawa.
mm, mm,
Kwa hiyo hata ukipona bado daktari atataka uendelee kula ARV, atataka uendelee kuwa positive kwa kuwa ana maana kuwa iko siku ile neno positive linaweza likarudi au hakuna ufumbuzi.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo lazima ujipange kuzungumza nao vizuri ili muone mnafikia hatua nzuri ya lugha yako na lugha yao, ili mfikie hatua ambayo mtaelewana.
mm, mm, eh, mm, mm. Naelewa kwa sababu wale niliwasoma
Mm,
mfumo wao ni wa kulazimisha,
mm, mm,
kwa sababu mimi walichukua contact zangu, contact za watu ambao watanifuatilia, na nikawa sielewi, yale mazingira yakawa yameniweka kwenye hali mbaya zaidi, kwa sababu umegundua sasa hivi uko positive, alafu sasa umeitiwa watu karibu watu sita, watu nane, wamejaa chumbani, wanazungumza na wewe na kuambia kuwa dawa utaziacha kabatini ukienda kuzikwa.
mm, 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 mm.
Haya mawazo yalinikwaza sana. Sasa nitajua jinsi ya kuapproach.
Dawa utaiacha kabatini utapoenda kuzikwa. Ilikuwa ina maana utatumia ARV maisha yako yote.
Ndio ARV, ARV maisha yangu yote mpaka niziache kabatini, naenda kuzikwa.
Alafu una faida gani ya kuzitumia kitu ambacho hakitokuwa na msaada na wewe mpaka ukiache?
Namshukuru Mungu, mi nilikataa, na wiki 3 baada ya kuambiwa niko positive, wiki 2 sikuweza kuja kuchukua dawa, wiki moja nikachukua dawa, na baada ya wiki moja nilikuwa negative mpaka sasa hivi.
Mm,
Yaani ni jambo ambalo yaani Mungu amenitumia kama experiment,
mm,
sababu mimi nilikuwa nimeamini kabisa ukimwi hauondoki,
mm.
lakini mtazamo wangu sasa hivi umebadilika 360 degrees.
300
60 degrees.
degrees. Haya, mimi ni kuruhusu.
Mm.
Ushauri wangu, umezungumza neno ni kweli, hakuna uhodari wa kujidhibiti au kuepuka maambukizi, lakini kuchukua hatua ni jambo zuri.
Mm. Ndio.
Kuchukua hatua ni jambo zuri, itokee, lakini kuchukua hatua kama huyu unaoshirikiana naye yuko makini kiwango gani, afya yake iko makini kiwango gani.
Makosa makubwa ni kipimo cha macho. Kumwangalia mtu unaona ni kama yuko salama, kumbe sio salama. Kwa hiyo kipimo ndio.
Ni kutoshindwa kudhibiti hisia, hata kama macho yatakushawishi, lakini hisia ikiwa madhubuti, hata ukae na mtu chumbani hutofanya kama uheshimu mipaka yako. Lazima uwe na mipaka katika maisha. Mimi mipaka yangu ni 1, 2, 3, na ni wanawake wachache na ni wanaume wachache ambao wanaishi kwa mipaka au miko. Mimi najiwekea 1 2 3, sivuki hapa mpaka iwe ABC, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu kakusaidia umekaa vizuri, ni kuwa na mipaka. Bwana, mimi nitafanya kitu fulani, kitu fulani sintofanya, ili nifanye kwa kuna ABC. Nafikiri mtu wa namna hiyo anakuwa na matumizi sahihi. Lakini gharama, muda, stress, na kuwa na mastress mengi, mara kila ukija unakuja hivi unakuja, lakini mimi najua utakaa sawa.
Stress kwanza, jamani.
Najua ile pressure ya huo ugonjwa ni pressure kubwa, lakini leo kila kitu kiko sawa.
Stress ilikuwa juu sana.
Miezi 3 tumemaliza. Mimi labda kukubalia tena kucheki baada ya miezi 6. Baada ya hapo sintokucheki tena.
Miezi 6 kuanzia tangu nilipoanza dawa kuanzia leo.
Kuanzia leo si ndio tumeagana miezi 3, kwa nakupa ofa ya miezi 6.
Okay. Sasa mpaka mwezi wa 5. Okay. Asante daktari kwa ushauri kwa tiba.
Haya bwana, kila la heri,
Asante.
karibu.